Nimekaa chini nikajiuliza historia ya Adam.
Adam mmoja tu, Adam wa Bible.
Huyo Adam moja wa Bible. Wale mimi naona mwanamume alikuwa lazy sana. Adam, sisi wakati tunaambiwa sisi wanaume lazima tukue strict.
Adam. Be strict provider.
Unadhani unashuku Adam alikuwa strict kweli?
Akwa sick partner.
Hakuwa strict.
Adam akwa sick partner by the way. Kwa sababu
Mimi dem yangu naweza muuliza akikuja na kitu kwa nyumba hata kama ni yogurt namuuliza umetoa wapi hii?
baby. Namuuliza baby, hiyo yogurt umetoa wapi?
Adam ni nani?
Adam
Adam akaletewa matunda ama nini fruit. Na hata kuuliza imetoka wapi?
Adam aulizia hata babe, sweetheart, my Eve, my everything.
Babe, rada ni gani? Hey.
Hii fruit baby, nani amekununulia?
Hey. Nani amekubuyia fruit?
Jamaa hakuuliza bana. Alafu najua yeye kwamba ni fala bana.
Toka kwa barabara, toka kwa barabara.
Fala yeye nakwambia. Akaikula bwana. Alafu jua nini ili?
Adam
Then kuna hii kitu ingine. Adam mbona sasa ni yani mbona sasa alala mchana?
bana, mwanaume hufai kulala mchana.
Mwanaume wai? Mwanaume wai? Wala mchana mwanaume.
Adam alikuwa lazy sana. Wale Adam alitutesa.
Alikuwa lazy. Wala nakwambia.
Adam akafanya tukaanza kuteseka hii dunia.
Aliangusha bro codes by the way.
Ay, Adam aliangusha za mwanaume bana.
Adam unalaje mchana? Sasa yani bada uende utafute demu yako ndo ameenda kutafuta.
Yaani wewe imagine wewe mama akuletee kitu.
Kwete kitu.
Hata ujali imetoka wapi.
Kutoka wapi? Unaweza kukula tu.
Unaweza kuikula tu.
Unaweza kula ati baby ni tamu, baby ni tamu bwana. Alafu but unajua nini pia Ali? Kuna other theory. Huenda hiyo mchana Adam yani alikuwa ametoka mechi.
Amechoka pale, ametulia tu amechoka.
Kuchoka, amechoka. Kamechoka hapo nakwambia kashafika kitu so kame relax tu hapo bwana.
Kakonja.
Alafu na Eve naye nani? Akamletea tena vitu kali kali. But pia ona pia yani pia kuna hii issue nyingine. Mbona Adam lakini hakuwahi ambia Mungu, Mungu give me another wife.
Wallahi. Mbona wallahi mbona Adam hakuambia?
Ambie Mungu, Mungu nipone bana, Mungu niongeze bana hata kingine bana.
Juu Adam alisema aje? Anataka helper, mtu wa kumsaidia.
Helper,
Kumaanisha alikuwa amechoka na mbona makazi nini nini nini.
Na makazi, kwenda kutafuta tafuta.
Mbona akwambia Mungu helper moja nisaidie vizuri, kazi ni mingi.
Ambie Mungu. Ongeza wako wawili ama hata nne.
Kukiwa na helper kuosha vyombo, mwingine anaosha nguo.
Anaosha nguo. Mwingine yani akidanganya huko hivyo na atio shetani shetani, mwingine ako huko anakuambia bibi tulia, bibi tulia.
Mwingine kwa shamba analima. Basi ingekuwa sawa.
Alafu nakwambia ange imess.
Alafu anakataa mwenye amedanganya na shetani anamkataa.
Ange imess. But nakwambia yeye yani kwanza basi amba si yeye yani yeye alikuwa nonchalant. Mtu anakwambia apendi hata wanawake lipo tu.
Sasa tulia. Hiyo sasa ni nini?
Hiyo yani ni mtu yani mwenye tu yani ako tu yani ajali hata.
Nonchalant.
Nonchalant.
Kizungu.
Kizungu na kwa someni. So Adam yeye yani nakwambia yani sijui yani alikuwaje. Ama labda hivi yani ako na mahaga. Unajua labda hivi. Labda yani labda bwana alitaka kitu kingine labda Mungu akampa kitu cha hataki.
Ati hivyo ako na mahaga.